Sasa leo nisikia maswali. Mwenye ako na swali tafadhali naomba niulize kutoka kwa Biblia.
Vyenye Judas alisaliti Yesu alafu akajinyonga. Kabla ya kujinyonga alitoa wapi?
Hiyo kamba ilitoka kwa zizi la ng'ombe.
Swali lingine,
Yes.
wale watu 5,000 Yesu alipea mikate mbili na samaki, unaweza kuwa na majina zao?
Kama nikirecall ni kama kina Onyango, kina Adhizi, kina Owino.
Ngoja, ngoja.
Ah, basi naweza nikakusaidia. Nikaa hujui. Alikuwa Wafula, alikuwa Maende, akakuwa Mrume, akakuwa Waingo, akakuwa na nani mwingine?
Njoro.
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 Eh.
Na sasa juu nimesikia na after the last supper nani aliosha vyombo?
Si James?
Ah, sio yeye pastor, najua.
Ni nani aliosha?
Alikuwa Nafula.
Na Nafula.
Nafula, Nafula.
Nafla.
Hii ya Bungoma.
Eh.
Ah, kwani ilikuwa?
Si ndio?
Mimi sielewi.
Kuna swali lingine?
Niko na swali lingine ya mwisho. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, Yusufu ni nani?
Yusufu. Yusufu nafikiri ni mwana wa Yesu.
Pastor, hiyo najua kidogo.
Na
Yusufu ni baba ya Yesu.
Kwani Yesu ako na baba wangapi?
Alikuwa na baba wawili.
Hao wa kichwa na wa miguu.
Ah, unajua sasa for example ni kama hapa Kenya uko na baba yako na alafu Rao pia ni baba ya mtu mwingine.
Rao ni baba. Kwa hivyo bado Rao ni baba ya Yesu.
Eh, nasikia hivyo. Ni kama sasa ni kitu kama hiyo.
Nataka tafadhali maswali za Biblia lingine, swali lingine.
Labda niulize swali ya mwisho. Wakati Peter alikana Yesu mara tatu, jogoo yenye iliwika ilikuwa ya nani?
Wewe na hilo swali lako, si unaelewa tu tayari hiyo jogoo iliyowika ni ya Mluya.
Kwani Waluya alikuwa anakaa huko?
Si pia walikuwa?
Na siku yenye Yesu Kristo alianza kutembea alikutana na nani kwa barabara kwa kwanza?
Ai, hiyo nadhani alikutana na Mkamba.
Kamba.
Na nani mwenye alikuwa anaoshea Yesu nguo?
Direct tu elewa tu ni Mbochi.
Ticha. Niko na swali lingine. Wakati Yesu alikufa, waligawana mavazi yake. Nani alienda na akala? Na usiseme ni hivi.
Ah, najua Masai.
Ni nani? Direct. Mumasai na Mkamba, hao watu wawili ndio walienda na hiyo kitu.
Ah, Mkamba si ndiye alitengeneza kamba yenye Judas alijinyonga nayo?
Hiyo kamba ilitengenezwa.
Na wewe unauliza maswali zenye unajua alafu tena unatuuliza. Unajua Mkamba ndiye alitengeneza hiyo kamba akajinyonga.
Oh, naenda hivi ni kama.
Sawa sawa, asanteni.
Sasa kikao pasa uko na lingine ama twende?
Kikao kimeisha. Hapana, twendeni, tutakutana wakati mwingine kanisa ingine.
Haya, sawa asante. Haya.